Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Tesalonike, Timotheo wa kwanza, Timotheo, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zawadi Paulo, nimekuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Mbolio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda Ufunuo.
Nataka tudasa vitabu Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa kwanza. Nimesoma majina ya vitabu: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Iliyo Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana kwanza, Yohana pili, Yohana tatu, Ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beta Paulo, nimekuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Mboleo Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Tesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda Ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sofia Doto, nimekuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda Ufunuo.
Efeso, Tito, Filipi, Yeremia, Yakobo, Petro kwanza, Petro, Yohana kwanza, Yohana pili, Yohana tatu, Yuda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samson Jamaa, nimekuja kusoma vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Wanyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Neno Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Danieli, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Korinto kwanza, Korinto pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Tesalonika kwanza, Tesalonika pili, Timotheo kwanza, Timotheo pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro kwanza, Petro pili, Yohana kwanza, Yohana pili, Yohana tatu, na Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu sasa nimekuja kusoma jina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli ya kwanza, Samueli ya pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi,
Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana tatu, Yuda, Ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rita Nashon, nimekuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yeshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Manyakati wa kwanza, Manyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Methali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Nehemia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nuhu Jacob, nimekuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yeshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi, nimekuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yeshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Mambo Nyakati wa kwanza, Mambo Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Joel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Timotheo, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Happiness, nimekuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel,
Majina naitwa Julia Gamba, nimekuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli ya kwanza, Samueli ya pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Tesalonika wa kwanza, Tesalonika wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Ebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa pili, Yohana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yetu Samuel Zibona kuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Petro wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Tesalonika wa kwanza, Timotheo kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu.
Yesu asifiwe. Majina naitwa Mtetezi Thomas, nimekuja kusoma majina ya vitabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Tesalonika wa kwanza, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu.
E Bwana, nijulishe njia, E Bwana, nijulishe njia zako, unifundishe mapito yako.
Mithali 16 na mstari wa 3 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Zaburi 35 na mstari wa kwanza inasema, E Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Mathayo 7 na mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 7 na mstari wa kwanza inasema, msihukumu msije mkahukumiwa. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Kwa moyo tumaini aliyekuja kusoma ya kwa moyo. Zaburi 24 na mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mwanzo 1 na mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Yakobo 4 na mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani na hatawakimbia. Mwanzo 1 na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Waebrania 6 na mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yakobo 4 na mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani na hatawakimbia. Mwanzo 1 na mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Zaburi 35 na mstari wa kwanza. E Bwana, teta nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 16. Furahini siku zote. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17. Ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 19. Usimzimishe Roho. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 20. Usiutweze unabii. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 21. Jaribuni mambo yote na ulishike lililo jema. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 22. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Yoeli 2 na mstari wa kwanza. Pigeni tarumbeta katika Sayuni. Yohana 3 na mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye daima asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 16 na mstari wa 3. Na tena mwendapo mwaijua njia. Mambo ya Walawi 21 na mstari wa 16. Tena neno la Bwana likanena na kumwambia Musa. Amina.
Marko 14 na mstari wa 6, Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Mmenifanyia kazi njema. Matendo 11 na mstari wa 2. Na Petro alipopanda Yerusalemu, wale walio watu kushindana naye. Zaburi 24 na mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo mali ya Bwana, dunia na yote yakao ndani yake. Warumi 6 na mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Efeso 4 na mstari wa 2, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu kuchukuliana katika upendo. Ufunuo 22 na mstari wa 10, Kanya wasaidie maneno ya kitabu hiki, maana wakati huo umekaribia. Tito 3 mstari wa 3, maana hapo zamani nasi sote tulikuwa tuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia anasa na tamaa za namna nyingi, tukiishi katika uovu, tukichukiza na kuchukiana. Waebrania 11 na mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza, maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ufunuo 22 na mstari wa 13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Luka 6 na mstari wa 66, basi iweni na huruma kama Bwana alivyo na huruma. Yohana 10 na mstari wa 10, mimi sija ajili ya ibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Wakolosai 2 na mstari wa 4, nasema neno hili mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Yakobo 4 na mstari wa 7, basi mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Mwanzo 1 na mstari wa 27, Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Wafilipi 3 na mstari wa 16, lakini hapa tulipofika twendeni katika hilo lilo. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 9, kama wanaokufa bali wasiokufa, kama wanaokufa bali wasiokufa, kama wasiojulikana bali wajulikanao, kama wanaokufa bali wasiokufa, kama wanaouawa basi kama wanaorudiwa bali wasiorudiwa. Wagalatia 5 na mstari wa 5, kwa roho tunatazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Warumi 4 na mstari wa 7, ili waliosamehewa
Asifiwe. Kwa jina naitwa Mesaya, nimekuja kusoma kwa Mungu. Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema, nchi na vitu vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mwanzo 1 na mstari wa 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu aliumba mwanaume mwanamke aliwaumba. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Yakobo 4 na mstari wa 7 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Ufunuo 22 mstari 13 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mathayo 13 mstari wa 18 inasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Luka 15 mstari wa 11 inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 8 na mstari wa 7 na mstari wa 5 inasema, hata alipoingia Kapernaumu kila mmoja alimjia. Mathayo 8 na mstari wa 7 inasema, Yesu akamwambia tena, nani nitakuja tena nimponye. Yoeli Yeremia 30 na mstari wa 22 inasema, nanyi mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu. Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Luka 1 na mstari wa 47 inasema, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Kutoka 20 na mstari wa 8 inasema, kumbuka siku ya Sabato na uitakase. Zaburi 22 na mstari wa 25 inasema, Ee Bwana nakulilia nafsi yangu. Ayubu 3 mstari wa kwanza inasema, baada ya haya Ayubu akafunua kinywa chake na kulaani siku yake. Galatia 3 mstari wa kwanza inasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliwaroga? Mathayo 5 mstari wa 4 inasema, heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Zaburi 145 na mstari wa 20 inasema, Bwana huwahifadhi watu wampendao na watu wasio haki huangamiza. Mathayo 7 na mstari wa kwanza inasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Zaburi 9 na mstari wa kwanza inasema, nitakulilia Bwana kwa roho yangu wote. Luka 3 mstari wa 6 inasema, nao wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Shimimana Jonas, nimekuja kusoma ya kwa Mungu. Aya kwa Mwanzo 1 mstari wa kwanza nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mathayo 5 mstari wa 8 anasema, heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu. Zaburi 18 mstari wa kwanza inasema, mpumbavu anasema moyoni hakuna Mungu. Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Wagalatia 3 na mstari wa kwanza inasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, furahini siku zote. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 19, msimzimishe Roho. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, msiutoze unabii. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21, jaribuni mambo yote, shikeni lililo jema. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22, jitengeni na ubaya wa kila namna. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25, ndugu tuombeeni. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza. Hatimaye ndugu tuombeeni. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 6. Ndugu tuwaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mathayo 5 mstari wa 5 inasema, heri wenye upole maana watairithi nchi. Mathayo 5 mstari wa 6 inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki maana watashibishwa. Mathayo 5 mstari wa 7 inasema, heri wenye rehema maana watapata rehema. Mathayo 5 mstari wa 9 inasema, heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu. Mathayo 5 mstari wa 10 inasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Mathayo 5 mstari wa 12 inasema, furahini na kushangilia. Mathayo 5 mstari wa 13 inasema, ninyi ni chumvi ya dunia. Mathayo 5 mstari wa 14 inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Wa 3 inasema, Mungu alisema iwe nuru na ikawa nuru. Mwanzo 1 na mstari wa 27 inasema, hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alivyoumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Zaburi 150 na mstari wa 6 inasema, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Zaburi 24 na mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Yakobo 4 na mstari wa 7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yuda 1 na mstari wa kwanza inasema, waongezee rehema, amani na upendano. Yuda 1 na mstari wa 2 inasema, wahurumieni wengine walio na shaka. Mathayo 5 na mstari wa 8 inasema, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomwona Mungu. Mathayo 5 na mstari wa 5 inasema, heri wenye upole, maana hao ndio watakaolisi nchi. Kumbukumbu la Torati 5 na mstari wa 7 inasema, usiabudu miungu mingine ila mimi. Warumi 6 na mstari wa 23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Warumi 6 na mstari wa 9 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaka Hamza, nimekuja kusoma haya kwa moyo. Haya kwa moyo, haya kwa moyo. Yakobo 4 na mstari wa 7 unasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Zaburi 31 mstari wa 2 unasema, Mungu atawapa watu wake nguvu. Mwanzo 1 na mstari wa 27 unasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Haya kwa moyo, kwa moyo. Zaburi 98 na mstari wa 64 unasema, kwa mkono hodari umewatawanya wale wamchukiao. Bwana Yesu asifiwe. Haya kwa moyo, kwa moyo. Mwanzo 1 na mstari Yakobo 7:7 na mstari Yakobo 7 na mstari wa 7 unasema, ombeni nanyi mtaona, tafuteni nanyi bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anthony Peter, kuja kusoma kwa moyo. Kwa moyo, kwa moyo. Mathayo 2 na Mathayo 3 na mstari wa Mathayo 3 na mstari wa 2 inasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni karibia. Mathayo 10 na mstari wa 16 inasema, Mathayo 10 na mstari wa 16 inasema, mimi na watu kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mwanzo 1:1 inasema hapo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 na mstari wa 27 inasema, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Yakobo 4 na mstari wa 7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani na atakimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yetu Eliki Yesu, nimekuja hapa kusoma kwa moyo. Mwanzo 1 na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Zaburi 24 na mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mwanzo 1 na mstari wa 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Yakobo 4 na mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani na hatawakimbia. Warumi 6 na mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Wagalatia 6 na mstari wa 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kumbukumbu la Torati 5 na mstari wa 7. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mathayo 7 na mstari wa 1. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Timotheo 2 mstari wa 1. Timotheo 2 sura ya 1 na mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya roho wa kiasi. Yohana 3 na mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Wafalme 1 sura ya 14 na mstari wa 1. Siku zile akaugua Abiya mwana wa Yeroboamu. Mathayo 5 na mstari wa 4 inasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Waefeso 6 na mstari wa 11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Yohana 14 na mstari wa 1 inasema, kwa maana msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Wagalatia 6 na mstari wa 2 inasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Mathayo 2 na mstari wa 10 inasema, walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Kutoka 20 na mstari wa 8 na mstari wa 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ufunuo 22 na mstari wa 21 inasema, neema ya Bwana Yesu iwe nanyi, amina. Iwe nanyi nyote, amina. Luka 24 na mstari wa 2 inasema, wakaliona lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Luka 24 na mstari wa 3 inasema, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu Kristo. Luka 22 na mstari wa 1 inasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina letu Kenta Judy, nimekuja kusoma aya kwa moyo. Mwanzo 1 na mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Yakobo 4 na mstari wa 7 inasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Ayubu 19 mstari wa 21 inasema, nihurumieni mimi enyi rafiki, maana mkono wa Mungu umenigusa. Zaburi 1 na mstari wa 9 inasema, nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote, maana matendo yako ya ajabu. Zaburi 1 na mstari wa 18 inasema, wewe Bwana ninakupenda sana. Waebrania 1 mstari 35 inasema, dhambi zao ni uasi wao, sitamani kukumbuka tena kabisa.
1 na mstari wa 13 nasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Waebrania 1 na mstari wa 10 nasema, fadhili wageni, maana njia hii wengi hukaribisha malaika pasipo kujua. Waebrania 1 na mstari wa 11 nasema, Bwana akamwambia Musa, angalia ame.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Judy Jembe, nimekuja kusoma kwa moyo. Mwanzo 1:3 inasema, Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Zaburi 145 na mstari wa kwanza na mstari wa 20 inasema, Mungu wahifadhi wale wote wapendao na wale wasio haki atawaangamiza. Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 2 inasema, na baraka hizi zote zitakujilia usikiapo sauti ya Mungu Bwana wako. Mathayo 8 na mstari wa 7 inasema, Yesu akamwambia nitaenda kumponya. Mwanzo 1 mstari wa kwanza inasema, Mungu akaumba mbingu na nchi. Warumi 23 na mstari wa 6 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Mungu Bwana wetu. Waebrania 11 mstari wa 7 inasema, kwa imani Nuhu akishakuonywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina ili apate kuokoa ulimwengu. Alihukumu ulimwengu na kuwa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Waebrania 11 na mstari wa 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Mungu alimshuhudia kuwa na haki, amekufa kingali anaishi. Yakobo 4 na mstari wa 7 inasema, basi mtini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Mwanzo 1 mstari wa 27 inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Asante kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ezra Alex, nimekuja kusoma aya kwa moyo. Aya kwa moyo, aya kwa moyo. Mwanzo 1 na mstari wa 27 inasema, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume aliwaumba. Waefeso 6 na mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi katika Bwana, maana hii ndiyo haki.